Kwa pamoja kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, ni siku nyingine tena nzuri ambayo tunakutana hapa kwenye BVP Online TV na hii ni Sports Corner, kama ambavyo tumekuwa tukikuletea habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunakuletea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea kimichezo katika siku husika, na tunazo kona nne, unafahamu, I mean kona tatu, kona ya kitaifa, kimataifa na kona ya kiuchambuzi, ambapo pia ndani yake unapata historia kujua tarehe kama ya leo. Unafahamu leo ni Mei 17.
Yes, Mei 17.
Mei 17 leo utakuja kujua ni yapi yalijiri katika tarehe kama ya leo, hususan kwenye upande wa michezo.
Yeah.
Kwa kuanza moja kwa moja bila kupoteza muda, tunaanza na kona ya kitaifa, ambapo hapa tunaenda kuangazia yale ya kimichezo yaliyotokea katika mipaka ya Tanzania. Na habari moja ninayo hapa inahusu mkuu wa idara ya habari ya Mtibwa Sugar Bwana Tobias Kifaru. Yeye amesema, ametoa maoni yake kuhusiana na mjadala ambao umekuwa ukiendelea ule wa BMT, yeah.
Ndio. Ndio.
Unafahamu ulitolewa mapendekezo yalitolewa na Waziri Mwakyembe kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni. Sasa yeye amesema maoni yake, yeye anadai kwamba Bongo kuna wachezaji wengi tu wazuri wazawa wana viwango vikubwa sana, haoni haja ya kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni tena, na iliyopo amependekeza ipungue kutoka 10 waliopo sasa hivi mpaka watano.
Wa kigeni, yes. Ndio. Ndio.
Hayo ni maoni ya Tobias Kifaru, afisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar.
Ndio, sehemu ya maoni mazuri kwenye ustawi wa soka letu na vilabu vyetu ambavyo vinatumia vijana wetu kutoka kwenye academy wanaozaliwa mitaani wakiucheza mpira. Lakini vile vile kuna wale wachezaji wa kigeni ambao wimbi lao kubwa vile vile limeleta mabadiliko kwenye mpira wetu. Tumeweza kuona baadhi ya watu kama wakina Kagera, wakina Heritier Makambo, wakina Jocelyn Tambwe, wengine wakina Haruna Niyonzima na kadhalika, wakina Shabiki Batambuzi na wengine waliopita hapa wakafanya shughuli nzuri sana. Hiyo ni sehemu ya mwendelezo wa maoni ambayo yanaendelea kutolewa na wadau wa michezo, ambapo BMT sasa itakuja na conclusion maoni yapi yameshinda mpaka kufikia tarehe 20. Kumbuka leo zibaki bado siku tatu, lakini hata hivyo mimi kwa upande wangu ningeonelea waliopo tu wanatosha wachezaji wa kigeni na tusiongeze wala tusipunguze.
Yes. Kiachana na hiyo habari bwana, kuna habari niliona tokea jana mishale fulani ya mchana mchana hivi kuhusiana na tajiri wa Simba Mo Dewji.
Yes, Mo Dewji.
Bwana Mo Dewji kupitia taasisi yake Mo Dewji Foundation wanatoa msaada wa barakoa 25,000 kwa wadau mbalimbali wa mpira na kadhalika kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya virusi vya COVID-19.
Ndio.
Unalionaje hili jambo na ni mfano gani anauapa kwa mabosi au mabwanyenye wa vilabu vingine vilivyobakia?
Call nzuri sana kutoka kwa bosi wa mabingwa wa nchi, ambapo kimsingi tulitaka tuone mfano kutokea kwake. Barakoa 25,000, na maana walau kila mtu anapata moja moja, na maana uko umesaidia mzunguko wa watu 25,000 moja kwa moja, ni kitu kizuri sana. Mo ni sehemu ya watu ambao wanatoa, na vile vile kuna wakati anaweza kutoa bila hata kutajwa, kwa maana kwamba si watu ambao wanapenda sana zile kiki za maredioni na magazetini kwenye TV mbalimbali, lakini ameonesha hilo swala na wenzake upande wa Jangwani wanaweza wakafikiria jambo na ligi nzima wanaweza kufikiria hilo swala, kwa sababu tunao mabosi wengi, vibosile wengi ambao wanaweza wakafanya hiyo shughuli vile vile. Hiyo ni kuonyesha namna ambavyo Simba ukiwa na mdhamini wake Mo wamerejesha kwa wananchi, ambapo tunataraji sasa na pande zingine ziweze kulifanya hilo.
Yes. Ukiachana na hiyo bwana, kuhusiana na tetesi za usajili, nimemsikia Thomas Ulimwengu, mchezaji wa TP Mazembe. Yeye anasema kwamba amerejea TP Mazembe na kusaini mkataba miaka 2, mwaka mmoja ndio huu ambao unaishia, lakini pia anaamini kabisa kwamba atacheza kwenye ligi moja ya ligi kubwa barani Ulaya, kwa sababu mipango ipo na ni swala la muda tu, na tayari ameshazungumza na bosi wake katika hilo.
Ndio. Ndio. Yes, tulikuwa tunasema huenda amechelewa Thomas kwenda Ulaya, lakini football everything is possible, kwa sababu Kadabla anacheza Serie A na miaka 38, hakuna kinachomwaranti kama ana uwezo, ana uwezo. Jambo zuri sana kufikiria kwenda mbele. Amesaini mikataba ya miaka 2 na nafikiri ndani ya huo mmoja anaweza kupata fursa ya kwenda zake Ulaya kupambanua uwezo wake wa kucheza. Ligi ziko nyingi, kuna ligi ya Sweden, ni ligi ambazo of course hazijafikia EPL au La Liga au Bundesliga, lakini kwenye ramani ya soka bado ni ligi kubwa vile vile. Wadhamini, hali yao ya kufanya kazi, mambo yao moja kwa moja ni sehemu ya ligi ambazo ulimwengu anaweza akatuongezea jambo, hasa kwenye timu ya taifa vile vile kwenye swala zima la uzoefu.
Yes, tukisalia hapo hapo katika habari za usajili, tetesi za usajili, klabu ya Coastal Union bwana, wao wamesema walishafungua milango kwa Bakari Mwamnyeto, beki wao huyu, kwenda na kwenye klabu ambayo wanahitaji, na wanasema Mwamnyeto alihitaji milioni 100 kwenye usajili, Ila Yanga wao ndo walishindwa kufikia dau hilo la Mwamnyeto.
Yes. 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 Walihitaji milioni 100 kumwachia, ni miongoni mwa valuation kubwa kwa wachezaji wa ndani. Lakini kimsingi mchezaji mwenyewe uwezo wake unaeleweka, ni kiongozi wa timu, ni captain, utakumbuka Coastal Union vile vile. Ana command kutokea nyuma, uwezo wake ni mzuri sana, anaweza kuimprove defense yoyote, na ukiangalia milioni 100 sio wote wanaweza wakaweza, na ndio hapo tulisema kwenye tetesi za usajili zinapoingia mafahali wawili watatu wakubwa wakajaribu kupambana, mwenye kisu kikali, mwenye mbinu bora, ndio ambapo anaweza akapata sasa nafasi ya kumcheka mwenzie kwamba sokoni nimekulaza, labda bado matokeo ya viwanjani na hatima nzima ya msimu.
Yes. Na kwa kumalizia, japo si kwa ubora, habari hii ni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tarehe leo amezungumza Chato kwa asubuhi, alikuwa akihutubia, amesema kwamba hali inaendelea vizuri kuhusiana na ishu zima ya COVID-19 na yupo katika harakati za kuangalia kama itaendelea kuwa shwari hivi jinsi ilivyo mpaka juma hili, juma linaloanza kesho, anafikiria kufungua vyuo.
Ndio.
Na kitu kimojawapo ambacho wewe ulikuwa ukisubiri kwa hamu ni michezo. Anasema michezo imekuwa ni jambo la furaha kwa Watanzania, ni jambo la burudani. Kwa hiyo nafikiria hilo juma tutakalolianza kesho kufungua michezo ili Watanzania waendelee kupata enjoyment.
Yes.
Na utamsikia hapo Mheshimiwa Rais akisema kauli hizi akiwa Chato.
Ndio.
Naizungumziaje?
Mheshimiwa Rais amekuja na conclusion na ametuondoa hofu, kwa maana kwamba tulikuwa tunasubiri go ahead yake kwenda kuikabili sekta nzima ya michezo, sababu ilikuwa imefikia wakati watu hatuwezi kuonana kwa uhuru ule tuliokuwa nao mara kwanza, kwa maana kwamba COVID ilikuwa ishakuwa COVID, lakini anasema sehemu ya chagizo la maamuzi yake mpaka kufikia kurejesha mikusanyiko na hasa siku wana michezo, anasema kiwango cha wachezaji, I mean kiwango cha maambukizi kimepungua sana, hivyo anashawishika kuamini kuwa ni halali tu akawachia, na ana tiba za asili mbalimbali ambazo zimekuwa zikijaribu kufatisha moja kwa moja swala zima la COVID kulimaliza pale, kwa maana kwamba ametolea mfano mwana yeye alikuwa akiumwa. Sasa ile swala la mwana yeye kuwa anaumwa, akampatia kwamba ile tiba mbadala wanaita mitishamba, kwamba bwana tumia kiasi fulani cha dawa, tumia dawa aina fulani, na moja kwa moja ikawa imeleta majibu chanya. Kwa akaona pamoja na uhatari wa corona, lakini bado still is compatible, inaweza ikadhibitika.
Yes. Unafahamu ilipigwa Bundesliga jana.
Ndio.
Rasmi ilianza jana na zilipigwa game kadhaa, zingine zitapigwa leo. Tutaendelea kupa ratiba kama kawaida. Tutakupa matokeo hapo punde tu tutakaporejea katika kona ya kimataifa na habari nyingine nyingi za kimataifa. Break fupi sana, alafu tunarejea kuja kukujuza yaliyojiri huko kimataifa.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Ya, karibu tena na sasa nakupeleka moja kwa moja kwenye kona ya kimataifa katika Sports Corner ya BVP Online TV. Na moja kwa moja kabla tujaendelea uko na jambo kabla sijaenda kutiririsha za kimataifa.
Ndio. Ndio. Klabu ya Yanga imetoa mwongozo namna ambavyo benchi lake la ufundi linaweza kuongozwa wakati huu mwalimu Luc Eymael na msaidizi wake wa viungo bwana Ledo Breden ambaye kimsingi hawapo ndani ya nchi kwa sababu mbalimbali za kuwepo kifamilia kwenye nchi zao, ambapo miongoni mwa nchi ambazo zimefunga usafiri wa ndege na Ubelgiji imo, sasa imeshindikana kurudi, na wamesema moja kwa moja kwa wakati huu wao wawili na fitness coach akiwa hayupo, moja kwa moja Charles Boniface Mkwasa Mtanzania anaweza akaikaimu ile nafasi ya kuwa kiongozi wa benchi la ufundi kufikia ligi itakapokuwa imerejea ikiwa watakuwa bado hawajafika.
Yes.
Wakati huo tunaambiwa klabu ya Jangwani ina mpango wa kuachana na nyota wake wanne ikiwemo Patrick Sibomana, usahau David Molinga, vile vile David Molinga, sehemu ya wachezaji ambao kimsingi nafasi ya ushambuliaji ambapo hawajafanya vile, ndio wameshindwa kuleta matunda, wakina Eric Kabamba pamoja na wakina Jigbe Jigmain.
Wameshindwa kuleta matunda mpaka sasa hivi. Yes, basi nikikuletea matokeo yaliyotokea jana katika Bundesliga. Games zilizopigwa mapema sana, kwa mojawapo ni game kubwa sana ilikuwa Borussia Dortmund na Schalke. Alafu kilichokuja kuni surprise kumbe hii ilikuwa ni derby bwana pale Ujerumani.
Ndio, yes.
Ina jina lake hivi, nitakujuza baadaye kilikumbuka vizuri. Game hii ilishuhudia Dortmund pale Signal Iduna Park wakiwacharaza bao 4-0 wageni wao Schalke 04, bao zikifungwa na Erling Braut Haaland. Kama kuna kitu ambacho ningeweza kubet cha uhakika kabisa jana ni Haaland kwamba ataingia tu kambani. Dakika 29 aliweka mua wa kwanza, alafu Guerrero akatupia bao la pili kunako dakika 45, dakika 48 Thorgan Hazard, na mwisho Guerrero akamalizia msumari wa mwisho wa 4.
Kushuhudia Dortmund ikitandika Schalke 04 bao 4, wakati RB Leipzig wao wakishika nafasi ya tatu pale katika msimamo wa Bundesliga walijikuta wakilazimishwa sare nyumbani na Freiburg, bao lilofungwa na Gulde dakika 34 na kuchomolewa na Mtanzania huyu mwenye asili ya Poland, Yusuf Poulsen kunako dakika 77. Hoffenheim wao wakiwa nyumbani wamechezea kichapo cha bao 3-0 kwa Hertha Berlin, mabao ya Akpona, Ibesic na Matheus Cunha. Wakati Fortuna Dusseldorf na Paderborn wakitoka sare ya bila kufungana. Augsburg wao wakipigwa pia nyumbani bao 2-0 na Wolfsburg. Unafahamu Augsburg pia walikuwa wanamkosa kocha wao siku ya jana, wapigwa bao 2-1.
Ndio.
Mabao ya Stefan na Gizdek, wakati bao lao la kutufia machozi likifungwa na Jedvaj. Huku Frankfurt pia wakiwa nyumbani, wengi wa nyumbani wamechezea vipigo jana, eh? Wakiwa nyumbani pia wamechezea kipigo cha bao 3.
Labda gap la mashabiki kwa maana kwamba watu wamewamiss mashabiki.
Ile hali ya kukosa mashabiki na wakipigwa bao 3-1, bao la kwanza likifungwa mapema sana dakika ya 1 na mchezaji player, wakati Thuram na Bensebaini wakifunga mabao yaliyosalia, huku la kufutia machozi la Frankfurt likifungwa na Andre Silva.
Ndio.
Wakati huo huo leo game moja imepigwa mapema mapema hivi, ilikuwa ni kati ya FC Köln na Mainz 05 ikishuhudia sare ya 2-2 katika timu hizi mbili. Mabao ya Köln yakifungwa na Mark na lingine Keynes, wakati mabao ya Mainz 05 yakifungwa na Awoniyi pamoja na Malong. Huyu Awoniyi atakuwa ni Mwafrika huyu bila shaka. Na game ambayo inaendelea sasa hivi ni dakika ya pili, ni kati ya Union Berlin na FC Bayern Munich. Matokeo yake kesho tutakujuza zaidi kwenye Sports Corner ya Jumatatu ilikuwa vipi. Na matokeo haya ni matokeo ya Bundesliga. Unaonaje urejeo wa Bundesliga na matokeo kama haya?
Yes, miongoni mwa changamoto tulizozishuhudia ni namna ya kushabikia mabao ambapo wakati alipofunga Erling Haaland goli la Borussia Dortmund tunaona alikaa na mwenzake walau kwa urefu wa mita kama moja na point. Ina maana ile social distancing ilijaliwa. Lakini vile vile half time kwenye mchezo ule referee aliweza kuweka dawa kwenye mpira kwa maana kwamba wale mabwana mkubwa wa swala la afya wakajaribu kupoza ule mpira kwa dawa, tena ikirudi referee anauchukua anacheza.
Okay.
Lakini kitu ambacho kimebaki kuwa changamoto pamoja na kwamba wachezaji wamekaa mbalimbali vile vile walau wastani wa kiti kimoja mpaka viwili wanaachana. Kitu kingine ambacho kimechukua taswira nyingine ni kwamba kwenye faulo bado watu wanashikana, so bado mpira ni mchezo wa contact.
Yeah.
Yeah.
Na kama kuna kitu kimenifurahisha bana ni kauli ya kocha wa zamani wa Real Madrid Vicente Del Bosque.
Ndio.
Yeye bwana anasema kipindi yeye yuko Madrid, kitu pekee ambacho FC Barcelona mahasimu wao wa jadi hao walikuwa kikisherehekea ilikuwa ni birthday ya klabu yao tu.
Yes, Real Madrid ilikuwa iko kwenye total dominance wakati ule.
Kwa hiyo inaonekana alikuwa akiwatesa sana.
Wameshinda La Liga nyingi sana wakiwa na Vicente Del Bosque. Miongoni mwa kumbukumbu mbaya za Barcelona ni hizo, lakini nani anajali, football ina devolve na Barcelona nao hivi sasa ni washindani kwenye La Liga Real Madrid vile vile.
Yes, kocha wa Watford, klabu inayoshiriki ligi kuu Uingereza pale bana Nigel Pearson. Yeye ameeleza wasiwasi wake juu ya vifo vinaendelea kutokea siku hadi siku kutokana na COVID-19 na kupelekea meneja huyu kutoa wito wa tahadhari kabla ya uamuzi wa kutolewa kuhusu kurejea tena kwa ligi kuu nchini Uingereza.
Yes, kuna watu wanafikiria kwamba pengine ligi ziahirishwe moja kwa moja, na pia ni miongoni mwa watu hao hafikirii kama kuna uhalali wa kuharakisha kwenye hilo, lakini wao wanafikiria kwamba inawezekana shirika la afya duniani bado linatafakari ugonjwa huu utaisha lini, haijajulikana. Lakini huwezi kustopisha mambo yako yote kwa sababu ya ugonjwa ambao huwezi kujua climax yake ya kuisha kabisa itafikia lini. Mwisho wa siku unaweza ukakuta tu umepoteza muda na kumbe kitu ambacho kingekuwa kina evolve. Cha msingi ni kufikiria tu kwamba tunaweza kupatikana chanjo au tiba moja kwa moja, lakini vile vile shughuli zingine lazima ziendelee kwa sababu hii ni sehemu ya anguko la uchumi ambao inaweza ikaikumba dunia hata kwenye michezo tangu miaka ya 30 29 huko ambako ilitokea Great Depression.
Yeah. Of course maisha inabidi yaendelee bwana. Tukihamia katika tetesi za usajili, Chelsea bwana inaonekana bado wamo katika harakati zao za kumfukuzia mshambuliaji wa Napoli Dries Mertens. Lampard ameonekana akimuhusudu sana huyu jamaa, anataka aongeze nguvu pale kwenye kikosi cha Chelsea.
Yes. Ndio. Yes, kwenye winga ya kushoto kule ambako Willian anaweza akasepa vile vile, lakini watakuwa na cha free agent alafu wanaleta free agent mwingine kwa sababu Dries Mertens ni sehemu ya wachezaji ambao wamemaliza mkataba miezi hii hapa hivi mpaka kufikia Chelsea watakapofikia kwenye dirisha la usajili pale wanamsajili, wanaweza wakasajili mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa alafu for almost nothing, labda kwa mshahara tu mkubwa, then sio mbaya kama unapata fursa mchezaji wa kaliba ya Dries Mertens ambaye kimsingi ni mchezaji ambaye anaitumikia Napoli hivi sasa.
Yes, vile vile habari ya mwisho ambayo naweza kumaliza nayo kabla sijakupa nafasi kama utakuwa nazo mbili tatu za kumalizia ni jamaa kiungo kutoka Eintracht Frankfurt Bwana Gelson Fernandes mwenye umri wa miaka 33.
Yes.
Yeye ametangaza kwamba baada tu ya ligi kurejea itakapoisha, yeye anatangaza kustaafu.
Yes. Miongoni mwa wachezaji ambao nafikiria kustaafu kwa msimu huu hapa hivi. Yes, of course corona ina impact yake, lakini mtu ameona kwa nini Sangbut. Kuna wachezaji waliostaafu wakina Jimmy Jenas kabla ya miaka 30, wakina Marco van Basten, jamaa alitundika daruga miaka 28 tu akaona inatosha kwa sababu ya majeruhi na ile na ile, moja kwa moja akaamua kujiuzuru. Ni kweli.
Yes. Basi kama una lolote la ziada kabla hatujaruka na kwenda moja kwa moja kwenye kona ya kiuchambuzi, unaweza kumaliza.
Kwa hiyo yes, kwa sasa hivi sina, labda twende moja moja kwenye kona ya kiuchambuzi.
Okay, mapumziko mafupi sana, dakika chache tunarejea kuja kukupa yaliyojiri katika historia, alafu tutamaliza na uchambuzi.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, karibu tena kwenye Sports Corner ya BVP Online TV, na sasa tunakurusha kwenye kona ya kiuchambuzi ambapo kabla tujaenda kwenye uchambuzi ambao ni kutaarifu tu, leo tutaiangalia klabu ya Everton na ujio wa Carlo Ancelotti. Ni nini Everton anakitaka kutoka kwa huyu jamaa? Wamepanga nini au wana matarajio gani kutoka kwa bwana Carlo Ancelotti? Nafahamu ni kocha mkongwe, amepita vilabu vingi sana, amebeba mataji kibao. Tutakuja kumwangalia Ancelotti, kuiangalia na Everton na maono yao au mawazo yao kwenye Premier League kwa msimu huu ambao wamemleta na msimu ijayo nini kitajiri. Lakini kwanza tunakupeleka kwenye kumbukumbu ya historia katika tarehe kama leo michezoni, nini kilijiri?
Yes, tarehe kama ya leo miongoni mwa timu kongwe zaidi duniani ilianzishwa klabu ya TSV 1860 ya Ujerumani Munich, ambapo imeshiriki jumla ya misimu 20 kwa uwepo wake wote kwenye ligi kuu ya Ujerumani, wakati ule ikiitwa ligi kuu ya Ujerumani ilikuwa ni magharibi. Walipata kushinda ushindi wao wa kombe pekee la Ujerumani mwaka 1966, lakini vile vile mnamo mwaka 1963 walikuwa ni sehemu ya timu ambazo ziliunda hii jumuiya ya ligi ambayo inaendeshwa mpaka leo. Uwanja wao walikuwa wakiutumia kuanzia mwaka 2005 mpaka 2017 kabla hawajashuka daraja, ulikuwa ni uwanja wa Allianz Arena ambao hivi sasa wanautumia na Bayern Munich.
Bayern Munich, yes.
Yes, wakati walipotoka tu pale wakawa wameshuka daraja, moja kwa moja wakarudi kwenye uwanja wa Stadion an der Grünwalder Straße ambao kimsingi wakarudi nyumbani tena. Hiyo ni timu ya TSV 1860 Munich ambayo kimsingi miongoni mwa dabi za nyumbani za klabu ya Bayern Munich. Yes, 1974 klabu ya Bayern Munich ilifunga Atletico Madrid bao 4-0 mjini Brussels, Ubelgiji kuchukua UEFA Champions League ambao wakati ule ikiitwa European Cup. Mnamo 2003, mwaka 2003 kwenye fainali ya FA Cup klabu ya Arsenal ikipata bao kupitia kwa Roberto Pires dakika 38 ilipata ubingwa wake wa 9 wa FA Cup, ambapo mpaka kufikia hapo Arsenal walikuwa msimu huo na msimu mbaya kwa sababu ni msimu wa 2002 2003, wakawa wanamalizia pale, wakawa wamepata miongoni mwa vikombe ambavyo vingewafanya waonekane kama wanacheza. Usisahau vile vile mnamo mwaka 2006 klabu ya Arsenal ilifungwa na siku kama ya leo klabu ya Arsenal ilifungwa na FC Barcelona 2-1 wakipewa kadi nyekundu golikipa wake Jens Lehmann mnamo dakika ya kufikia 18 tu. Arsenal lazimika kwenda robo tatu ya mchezo wakiwa wako pungufu, na hiyo iliyopelekea baadaye klabu ya Barcelona kuchomoa goli lilowekwa mapema na Sol Campbell kwa njia ya adhabu kupitia kwa Juliano Belletti pamoja na Samuel Eto'o. Klabu ya Arsenal ikawa imeshindwa kuchukua michuano ya UEFA Champions League title. Wakati huo huo mnamo 2008 klabu ya Portsmouth ikifungwa goli dakika 37 na Nwankwo Kanu ilifunga Cardiff 1-0, ambapo wakaibuka washindi kwenye michuano ya FA Cup. 2014 klabu ya Atletico Madrid ikishinda haikupata ushindi actually, ilisare 1-1, goli la Barcelona likiwekwa na Alexis Sanchez. Atletico wakajibu kwa kupitia Diego Godin kwenye kona, ambapo ikafanya matokeo kuwa 1-1 na klabu ya Atletico Madrid ikaweza kupata ushindi wa kikombe cha La Liga, maana ilikuwa ni mechi ya mwisho wa msimu. Usisahau tarehe kama leo mwaka 1990 Manchester United ndio kombe lake la kwanza chini ya Sir Alex walilipata baada ya kuchezeka kwa fainali mbili.
Ambazo zilikuwa wakati bado za FA Cup zinafanyika mbili. Ferguson akiwa chini ya pressure kubwa alikwenda kuonana mchezo wa kwanza na klabu ya Crystal Palace ikiwa inacheza fainali wakati ule, wakatoa 3-3. Goli la kuchomoa la Manchester lilifungwa na Lee Martin mnamo kama dakika ya 109, wakati mchezo wa marudiano United wakashinda 1-0. Hii ilikuwa ni miongoni mwa vikombe vingi kati ya 39 ambazo Ferguson alikuja kuvishinda baada ya kutokea hapo kushindwa FA Cup. Kwa hiyo kuna wakati FA Cup ni sehemu ya baraka. Yes, katika uchambuzi tunakwenda kwenye klabu ya Everton.
Yes.
Ukiangalia ujio wa Carlo Ancelotti ndani ya Everton, miongoni mwa ujio ambao haukutarajika na wengi, ukiangalia title ya manager zaidi ya UEFA moja kwenye jina lake, UEFA Champions League, tutarajia labda tu klabu kama Manchester United, Arsenal, timu ambazo zina strive for something in Europe, moja kwa moja wangeweza kumleta karibu manager huyu akajaribu kuwasaidia, lakini Everton chini ya mwenyekiti wake ambaye ndio mmiliki Farhad Moshiri, ambaye amefikiria sasa baada ya kujaribia makocha wa kaliba ya Everton ya kukua nayo muda mwingi, watu kama wakina tangu ameondoka David Moyes, watu kama na Marco Silva wamejaribu bahati zao pale, kina Ronald Koeman, timu haiendi inavyohitajika. Sasa wamemleta Carlo Ancelotti ambaye kafanya baadhi ya mabadiliko ndani ya timu.
Na mojawapo amerejesha Everton kwenye mfumo ule ambao umekuwa ukitumika miaka mingi kwenye mpira 4-4-2.
Ndio. Yes.
Kwa kweli ameleta na ameonekana kuweka out hasa akiwatumia strikers wawili, Richarlison pamoja na Dominic Calvert-Lewin ambaye fomu yake imeonekana kuwa juu sana kipindi cha Carlo Ancelotti alivyokabidhiwa Everton.
Richarlison na ndio. Ndio.
Ameimprove sana Dominic Calvert-Lewin na anaonekana kama vile Calvert-Lewin mfumo ili akufanyie mazuri akicheza na striker pacha.
Yes. Ndio. Yes. Ni sehemu ya mifumo ambayo Carlo Ancelotti atakumbuka kwenye fainali zile mbili alizocheza dhidi ya Liverpool aliitumia, lakini unaangalia evolution yake imetokea wapi? Uwezo wa Richarlison kutokung'ang'ania kucheza pembeni peke yake anapotokea, hivyo inampatia uhuru Calvert-Lewin kufanya zile runs pembeni kwenye channel, kuifungua ngome yoyote. Utakumbuka namna ambavyo alisumbua klabu ya Arsenal kwenye mchezo wa Premier League, ikiwa ni miongoni mwa mchezo bora sana kwa Everton, japokuwa hawakupata ushindi. Uwezo wao katika kushift place to place, na amerudisha midfield diamond pale katikati, ambapo kimsingi kwenye mpira vilikuwa vinaanza kupotea hivyo vitu. Carlo Ancelotti kama tactician wa Kiitaliano amerejesha hilo swala, lakini vile vile discipline kutokea kwenye ulinzi. Utakumbuka tu umemzungumzia Dominic Calvert-Lewin ndio pamoja na Richarlison ambao kimsingi mpaka kufikia hivi sasa combine yao chini ya Ancelotti wameleta zaidi ya bao 10, ambapo mpaka kufikia hivi sasa wanapigania nafasi yoyote ya Ulaya, ambapo tofauti na raundi ya kwanza ya ligi ambapo walikuwa wanafikiria tu pengine top 10 ndio top 10 au tusishuke daraja, lakini mpaka kufikia hivi sasa Farhad Moshiri miongoni mwa rafiki zake wakubwa ni miongoni mwa mmiliki mwenza wa klabu ya Arsenal aliyepita ambaye alikoitwa Alisher Usmanov, naye yuko pale kama miongoni mwa marafiki zake wa karibu.
Wasishuke daraja au na.
Anafikiria kufanya usajili vile vile babu kubwa. Umeangalia aina ya pesa ambazo amezitoa kwa Richarlison, ni miongoni mwa pesa nyingi, na ameng'ang'ania mchezaji wake asiondoke kwenda Barcelona. Maamuzi muhimu zaidi, sema tatizo anabakia kusumbuliwa na mtu kama goalkeeper, na moja kwa moja namna ambavyo amewaita wakina Alex Iwobi, Gylfi Sigurdsson amekuwa akifanya miongoni mwa sajili bora sana, japokuwa haziwi za milioni 100 moja moja, lakini 40 50 anatoa. Klabu kama Arsenal ambavyo imeshindwa kurespond, ungetarajia ndio inafanya movement za hivyo. Everton ina move in right direction na unaweza ukatarajia lolote. Miongoni mwa timu kongwe sana kwenye mji wa Liverpool ni Everton.
Yes. Ndoa ya Ancelotti na Everton kama itakuwa ya muda mrefu na iona mbali sana klabu ya Everton kutoka pale Uingereza, hasa katika jiji la Merseyside, mahasimu wa jadi wa klabu ya Liverpool. Na ni kuahidi tu siku ya kesho tutaiangalia Schalke 04. Ilikuwa ni klabu ambayo ina mambo makubwa, ina historia nzuri, lakini kipindi cha hivi karibuni naona kama inazama hivi. Sasa inakumbwa na nini? Kuna tatizo gani? Na hasa tutaizungumzia tukipita katika game yao dhidi ya Borussia Dortmund.
Yes, kabla hujamaliza kabisa, siku kama ya leo vile vile ilikuwa imesahaulika, klabu ya Arsenal iliwini trophy yake ya 13, ilikuwa ya 12 ya FA, ambapo walifunga klabu ya Hull City baada ya kufungwa 2-0 ndani ya dakika 10 za kwanza.
Yeah.
Arsenal walikwenda mpaka kufikia dakika 90 wakawa wameshafanya matokeo kuwa 2-2 kabla ya Aaron Ramsey ku level the score kwenye dakika ya 109 wakawa wamepata trophy yao ya 12 FA.
Yes, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Tunakushukuru sana wewe ambaye umekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo nataka kukuambia bye bye. Endelea kusubscribe BVP Production uweze kujipatia haya madini yote ambayo yamekuwa kila siku yakikujia. Uchambuzi wa magazeti umekuwa ukiuona, lakini pia michezo umekuwa ukipata kama hivi ambavyo unaenjoy hivi sasa.
Mimi naitwa Lucky Sule, mwenzangu ni
Rashid Mohamed Juma.
Asante na siku njema. Kesho.
Kwa pamoja kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.